Hiyo ukisikia oya, ukisikia umekuwa ndo hiyo. Ukisikia sasa wewe umekuwa ndo hiyo. Ula aleki. Ukiona mwanaume anatembea unaweza kusema chizi, hapana, huo ukubwa sasa. Huo ukubwa hapo babake mtoto anaumwa, unadaiwa kodi, bado mama yako tayari shamba huko anakuambia mgonjwa au anakuambia mvua imenyesha, mazao yote yameondoka, nyumba imeanguka. Hapo unakuta chombo yako umemgonga mtu tena mwanafunzi. Mzee wangu pole pole. Huo ndo wanaume, na hicho ndo kinachofanya wenzetu wengi wanauza jezi. Wengi. Serious, life is tough, tough. Life tight.
Unajua mimi muda mwingine waga
Mpaka watoto wa kiume wanabadilisha jezi. Hii jezi ngumu. Sikufichi, kuna muda mimi mwenyewe naweza nikaamka nikaifikiria jezi yangu. Kuna muda naona naigawa, lakini nikikumbuka nilichokutana nacho jandoni we kisu kinauma. Kisu kinauma. Mimi najivunia kuwa mwanaume. Mzee, pole bwana. Hiyo ndo kawaida na wengi ndo tuko hivyo.
hivyo, ila samahani nilikuwa yani unajua kuna vitu vingine unajua haviko sawa.
Ukiwa na shida zishikilie shida zako, usizieneze kwa watu wengine. Unaweza ukawa unaniamini mimi kama mshikaji, unaweza ukaamini mimi kama Nanga nina kifua, kumbe sio. Unaweza ukaniomba 2000 hapa, 3000 kakoroge uji na familia yako unywe, nikakutangaza. Mimi sina kifua hicho.
Yaani mimi sina shida ya 2000 wala sina shida ya chochote.
Nakushauri,
Kile nilikuwa nataka natamani tu kuelewa.
una msongo wa mawazo.
Ya, kuna kitu nilikuwa natamani kuelewa. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine mimi naviona kama haviko sawa.
Kipi?
Sasa inawezekana mimi uwezo wangu wa kufikiria ni mdogo. Kuna mtu anaweza
Mshavurugana kwenye familia zenu
niko sawa kabisa. Ila sasa mimi sio, kwa sababu serikali si inapenda watu wake wafanye kazi.
Musa, umeanza kuingilia mambo makubwa. Musa, umeanza kuingilia mambo makubwa. Wewe fanya jambo linalokuhusu, hivyo vitu achana. Kuna watu wa system, kuna watu wapo ndani ndo wanajua wanachezeshaje hiyo mpira. Hata utakuumiza kichwa, hiyo mifumo ulioingia mibaya itakuumiza kichwa. Mimi mwenzo usinione hivi, mimi mwenzo sina mchongo na siasa, nione hivi hivi, sina mchongo na siasa, sitaki kujua siasa, sitaki kufuatilia siasa. Nilichogundua siasa, mchezo ni wa kipumbavu.
Mimi sizungumzie masuala ya siasa.
Siasa kumbe, mbona umekuja na mambo ya serikali?
Serikali ina vitu vingi vinafanya. Sawa, na wewe hata unaposema kwamba serikali uifuatilii, sio kwamba kama uifuatilii, sijakuwa dili ya kampeni.
Umekula dili la kampeni.
Yaani wewe hata kama uifuatilii siasa lakini hauwezi kuikimbia kwa sababu ndio ina run maisha yako.
Wewe, mimi maisha yangu hayalani na siasa. Maisha yangu hayalani na siasa. Nimeamka hapa mimi, nimeenda zangu sokoni, nimepiga mishe zangu, nimeingiza 8,000 yangu, nimerudi pale na dagaa, nimerudi na nyanya, nimerudi na kila kitu. Na 8,000 yangu ninayo. Na hapa si nimerudi na lift. Siasa imehusika wapi hapa?
Sikia, hapa tarehe ngapi hapa kesho kutwa hivi? Kuna naniu, kuna mkutano sio huyo nani, viongozi wa nchi mbalimbali wanakuja.
Nini? Hapa. Kwa hiyo
Sasa wananiu wanatuambia kwamba sisi bodaboda tusiingie katikati ya mji. Umeona?
sawa, kuna ubaya gani?
Sasa ubaya upo kwa sababu gani? Mimi saa hizi huwezi kunipakisha pikipiki yangu hapo, mimi sijazoea kwanza abiria wa huku, mimi nishazoea kupaki mjini na abiria yangu najua mjini wapo, wananipigia simu wengine.
Siku ngapi kwanza, siku ngapi?
Si mpaka ni kikao chao kiishe na hisi ni siku tu mbili tatu.
Sasa haya, kuna ubaya gani siku tatu? Kuna ubaya gani?
Hivyo unajua thamani ya muda, kwa sababu unaambiwa hata unavyoishi hivi ili lisaa tu limoja lipite.
Wewe unaishi una akiba Musa, unaishi una akiba. Yaani wewe siku zote unapaki mjini, siku zote unafanya kazi mjini, akiba una. Akiba una. Yaani kusema sasa kwamba imetokea unaumwa. Unataka useme ndo familia yako inakufanyia. Yaani wewe kila siku unaenda kutafuta hela ya kula leo, kila siku unatafuta hela ya kula leo. Haya maisha sasa upumbavu.
Ngoja nikwambie, kipato hakimtoshi mtu, na ndio maana hata mimi hapa kina wewe ulishakumwona nani ana hela amelala ndani?
Kipato kinamtosha mtu. Kipato kinamtosha mtu. Wewe na haya, wewe toka lini toka katika maisha yako umekula milioni? Toka lini kwenye maisha yako ukaamka siku hii ya leo ukasema mchana namaliza milioni? Toka lini? Mpumbavu nini wewe? Usitaki kutaka kauli za kimaskini hizo.
Ngoja sikia.
Hizo kauli za kishenzi usizisikilize. Kipato kinamtosha mtu. Wewe unaamka asubuhi, kila ukiondoka unaacha 12,000, unaacha 10,000.
Yaani kipato kama kinamtosha mtu, Bakhresa asingekuwa anafungua biashara nyingine yote, angekuwa tayari shatosheka.
10,000, 12,000. Yule mfanyabiashara anabuni vitu vingi kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Kipato kinamtosha mtu bwana. Wewe usitake kuniambia hivyo. Wewe mwenyewe unakosa kuchanga karata zako, wewe mwenyewe unashindwa kupiga hesabu zako. Sawa, wamesema siku mbili, wamesema siku tatu. Wewe huna hela ya siku tatu ya kula na familia yako, hujazoea kupaki town. Town wamesema stop. Na wewe mtaani wewe utaki, usipaki mtaani. Hizo siku tatu zitumie ndo kukaa na familia yako.
Kuwajulia majirani zako wana shida gani?
Hivi unajua muda wa siku 3 au siku 2 au masaa 12
Kwanza kelele, kwanza kelele.
Eleza nini?
Kikao hicho hakihitaji makelele. Ba, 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 kelele.
Haya, sawa, wanafanyia nje kikao.
Eh?
Kikao wanafanyia nje. Nini?
Nisikilize.
Kikao wanafanyia nje. Alafu majengo ya town.
Tasi.
Sikia, majengo ya town hayajajengwa kama ingekuwa kelele. Town pia karibia sehemu zote ni ofisi zile.
No, mahoteli makubwa 5 star.
Mahoteli makubwa. Ehe, kama ingekuwa ndo kelele zina nani pale, ndio zinazuia watu wasilale, wasipate usingizi. Town ingekuwa hairuhusiwi kuingia chochote.
Alafu
Lakini watu wanafanya hadi mashikazi za wedding kule wanachomelea. Mageti na ndani usikii.
wapi town wanachomelea wapi?
Wale town hamna sehemu watu.
Hakuna sehemu wanakochomelea wewe.
Ah, wewe vipi bwana? Mimi ndo mimi tunashinda town kutwa nzima.
Hakuna.
Mimi ndo nashinda town kutwa nzima bwana.
Haya basi, haya basi tushindane basi.
Mimi nakwambia sisi tunatengeneza pikipiki zetu sometimes zinaharibika. Watu tunatoka
Oh, kumbe town wanachomelea. Lakini hata hivyo, ngoja nikwambie, bodaboda mnaharibu taswira
sasa tuchomelee vipi? Taswira nini?
ya eneo husika. Yaani zile vurugu mechi. Unajua pale, ngoja nikwambie. Si wanakuja viongozi wa Afrika. Mfano, hadi ule nani ule anakuja, Adam Traore.
Ibrahim anakuja.
Ibra Traore anakuja. Haya, mfano anakuja yule Ibra Traore. Eti akae kwenye kikao, ashindwe kuona mwendo kasi, ashindwe kuona zile meli zinakuja hivi, ashindwe kuona vitu vya maana, asikie pa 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 pa.
Mwendo kasi sawa. Yaani treni inapita juu kwa sababu town treni inapita juu. Mimi na pikipiki yangu niko chini. Naiziba nini treni usiione?
Mandhari unaharibu macho. Wewe sikiliza
Huko ni yani huko ni nani ndio ni kutiana umaskini kwa sababu ni asikwambie mtu. Town sisi tushazoea.
Musa, wewe kama maskini ni maskini, wewe kama maskini ni maskini bwana, toka toka.
Mimi sawa, sawa.
Mimi nikajua una vitu vya maana.
Hata kama sitakuwa tajiri.
Wewe kama maskini ni maskini, mimi niko pale pale. Kila siku unafanya kazi town, ina maana wewe unatafuta hela ya kula kila siku, yaani kwamba una akiba. Musa, imetokea shughuli
Yaani hata niwe na akiba, siwezi kusema eti niwe na akiba hapa, yani niwe na milioni mimi nisiokote 100, siwezi.
imetokea emergency, ndio hiyo, amtakiwi kwenda town, na neno ni sheria.
Haya, ni kwa nini tusiende town? Yaani tupe sababu, yani kwamba mimi nikiendesha town na mgonga rais au namfanyeje?
Amtakiwi kwenda town, makelele mnaharibu. Hapana, town kwanza makelele, alafu mnaharibu muonekano mzuri wa eneo husika. Posta nzuri bwana wewe, posta nzuri ile, tunataka uanze kuingia na mapikipiki yenu, mlete kelele, alafu kumbuka kikao cha viongozi wakuu wa nchi, alafu menta wa kikao, kiongozi wa kikao, anayehosti kikao, jemedari Samia Suluhu Hassan, mtoto wa Kizimkazi huko, fanya masiala nini hivi? Kwanza ujivuni viongozi wakuu wanakuja nchini kwenu, alafu host koi mzungu ni nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Dadeki, vuta picha ingekuwa na host kama koi. Ushakuangalia show za Cheka Tu? Eh? Ushakuangalia show za Cheka Tu? Koi anapokuja pale, ladies and gentlemen, let's take it together.
Oya, poa poa.
See you in the stage.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Leonardo. Pumbavu, unashindwa kuweka akiba hapa, unakuja eti nini. Kwanza makelele mnatumiza watu wazima, mnatoboa maexodus pa pa. Hamna kwenda town wiki nzima.